Naitwa Dr. Charles Jangalason, ni askofu mkuu wa makanisa ya Hope for All Nations, yani Hofan Ministries.
Askofu na dokta, tunataka tuweze kujua injili ya zamani na sasa, utofauti upo?
Tukisema injili, injili ni injili tu. Injili haina tofauti, lakini namna ya kuiwakilisha au kuiwasilisha injili ndiyo inatofautiana. Wanasema the method ya kudeliver hiyo injili ndiyo inaleta utofauti, sababu kuna wengine wanaihubiri kwa hila na fitina, na kuna wengine wanaihubiri kwa ajili ya biashara, matumbo yao, na kuna wengine wanaihubiri injili ya kweli kama vile ilivyoachwa agizo na Yesu Kristo kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha, mkiwabatiza hivyo. Kwa hiyo kuna wengine wanaihubiri ya kweli. Sasa namna ya kuihubiri injili ndiyo imetofautiana.
Na sasa watu watajuaje kwamba huyu anahubiri injili ya kweli wakati wote wanatumia jina la Yesu?
Ni kweli kabisa wote wanatumia jina la Yesu, lakini kuna yale mambo ambayo sasa yamekuwa mambo ya ziada, yaani wana exaggerate, wanaongezea vionjo, vinjonjo ambavyo si vya kibiblia. Unajua injili ilifanywa iwe rahisi sana. Injili kwa kutumia jina la Yesu peke yake ni injili ambayo ni rahisi sana na very simple, na katika urahisi wake namna ile inafanya maajabu, inaponya, inaokoa, kwa sababu unaweza ukaona tunaihubiri injili ukafikiri mambo hayafanyiki, lakini mambo makubwa sana yanafanyika ikiwa tunaihubiri injili ya kweli kupitia tu jina la Yesu. Lakini wale wengine ambao wapo wanafahamika, sitaki kuwataja, lakini wanatumia udhaifu wa watu. Watu wamekuwa ni wanyonge, kwa sababu watu sasa hivi hawamtafuti tena Yesu, ila wanatafuta tu security ya maisha yao, wanatafuta uponyaji, wanatafuta majumba, wanatafuta utajiri. Na kwa sababu wamekiacha kile kitu kinachowapa vyote hivyo ambacho ni Yesu Kristo, wameenda kutafuta vitu. Na kwa hivyo wale manabii na mitume wale ambao ni wa kujipachika, maana kuna wale mitume na manabii wa kweli wapo, lakini kuna wale wengine ambao ni wa kujipachika. Hao sasa wanatumia, they make use of ule udhaifu wa watu, wanatumia wana take advantage ya kutumia ule udhaifu wa watu ili kujipatia kipato. Kwa hivyo wanaweka ulaghai katika mambo kama chumvi, vitambaa, mafuta, keki, asali na vitu vingi kama hivyo, na hata pamoja na maji pia, kwamba tunawauzia, alafu mkifika kule nyumbani mnyunyize, mfanye nini. Naona wametoka kabisa kwenye agizo la Biblia. Agizo la Biblia limesema tulitumie jina la Yesu peke yake. Lakini sasa hao kwa kutumia udhaifu wa watu sasa wanaanza kuwa abuse, naweza nikatumia hilo jina kwamba wana abuse ile hali yao ya watu kwa kuwapa vitu kama hivyo, unatoa hela unapata. Unajua inaonekana kama vile ni hela ndogo wanauza, lakini kama ukiuza maji shilingi 1000 na wewe umeyanunua shilingi 500 ukawauza shilingi 1000, maana yake wewe ni mfanyabiashara, alafu unauzia watu labda 2000, 3000. Unaweza ukaona vile ambavyo ukipiga mahesabu, unaweza ukaona vile ambavyo wanafanya biashara wakiingia ubia na wale wenye wanaouza maji na wale wanaouza vitu kama hivyo. Kwa hivyo wale ni wafanyabiashara wazuri tu, wamejipanga kutafuta hela, na ndio maana walio wengi huwezi kukuta wanagharamia kujenga makanisa ya gharama kubwa, wanaweka matenti na kuandaandaa kwa sababu tu waweze kujikusanyia. Ni business, ni biashara. Kwa hivyo injili ya namna hiyo, hiyo ni injili ambayo inahubiriwa kwa hila, na kwa kweli injili ya kweli imejaa neno la Mungu.
Lakini hizo zingine ambazo hazina hata neno, hizo hatuziiti injili, tunaziita ni upuuzi tu ambao kwa kweli haufai kabisa katika jamii siku za leo.
Lakini watu wanaoamini hawa watu, na ukisikiza mahubiri yao wanachukua paka kwenye mistari kwenye Biblia kwamba mafuta yalitumika. Hebu askofu na dokta, naomba utupe elimu hapa ili kwamba watazamaji wa Silas TV waweze kujua. Wengi wanasema kwamba kwenye Biblia mafuta haitumika. Je, haitumika kama hivi leo wanavyotumia?
Nataka ni ufahamishe umma uweze kuelewa mambo yaliyokuwa ya mafuta yalitumika, lakini si kama vile ambavyo watu wanatumia kwa siku ya leo. Ningeweza kukubaliana na wewe ikiwa kama hayo mafuta yalitumika, basi yatolewe bure. Maana kuna mahali wanasema kwamba wagonjwa mwapake mafuta na kuwaombea na mgonjwa atapona, lakini hayo mafuta hayakuuzwa. Na maandiko yanapotafsiriwa vibaya ndipo yanatengeneza doctrine ambayo si sahihi. Unajua kuna mambo ambayo yanaweza yakafanyika lakini hayajirudii, kwa sababu hatuwezi tukatengeneza doctrine kutoka kwenye kaandiko kamoja. Biblia yote inajibeba, inabebana na kutegemeana. Kila maandiko yanabebana na kutegemeana. Kwa hivyo unaweza ukachukua kakitu kadogo alafu ukakatengenezea doctrine, hapo unaipotosha Biblia. Unajua Biblia imejitosheleza, lakini hauwezi ukasema kwamba walifanya hivyo basi na wewe unafanya alafu kwa kuuza. Ndio maana tunauliza kama ni hivyo basi nyinyi yanunueni alafu muwape bure. Si nyinyi mnaamini kwamba mafuta yatawaponya, na wale wanaamini kwamba watapona kwa mafuta, basi wapeni bure. Lakini mnapouza, hiyo si tena, hatuwezi tukaita tena ni mafuta ya kuponya. Hayo tunaita ni mafuta ya biashara ambayo ninyi mnafanya. Lakini mafuta hayakutumika kama vile yanavyotumika hii siku ya leo. Mafuta yalitumika kuwasimika wafalme, kuwapaka mafuta wale ambao ni watumishi. Samueli akaambiwa aende akampake mafuta Daudi. Sauli pia alipakwa mafuta. Kwa hivyo yalikuwa yanaenda hivyo. Kwa hivyo mafuta mara nyingi yalitumika namna hiyo. Na kwenye Agano Jipya tuliona tukaandiko tu, lakini hakuna mahali tuliona ibada na watu wakipakwa mafuta, kwa sababu ni andiko lilipita tu, na kama lilipita lazima tulitafute kwenye, unajua ukisoma andiko moja alafu ukabeba hilo moja unapoteza watu. Ukitaka kulielewa lazima urudi kwanza kwenye page, chapter kabla ya hiyo, alafu uende kwenye chapter itakayofuata, alafu soma mistari iliyo juu yake, soma mistari pia iliyo chini yake. Hiyo tunaita context. Sasa hapo ndipo unaweza ukaelewa lile andiko linamaanisha nini hasa. Kwa hivyo mafuta hayana kitu chochote. Yesu alisema, fanyeni kila kitu kwa jina langu. Tumeona wahubiri wengi wakubwa, akina Bonnke, akina Billy Graham na wengine wengi ambao tunawajua, wametumia jina la Yesu. Tulikuwa na mhubiri wetu hapa katika nchi ya Tanzania, giant mkubwa, marehemu Dr. Moses Kulola. Mimi nilifanikiwa kuwa karibu na mzee Moses Kulola, Dr. Moses Kulola, kwa sababu alinichukua ili niwe naenda naye kwenye mikutano yake kwa ajili ya kuimba, yeye anahubiri. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kwa yule shujaa wa Injili. Sijawahi kumuona hata siku moja katika maeneo yote tuliyotembea naye, tuliyozunguka katika Tanzania na nchi zingine. Sijawahi kuona akifanya neno la mafuta wala vitambaa wala chumvi wala chochote. Lakini miujiza mikubwa ya ajabu ilikuwa inatokea. Na mpaka leo ninavyokuambia, miujiza mikubwa inatokea. Kuna jina la Yesu, wakati mwingine watu wanafikiri kwamba inahitaji kusaidiwa na vitambaa na nini. Huo ni hakuna tofauti na uganga wa kienyeji. Hauwezi ukachanganya jina la Yesu lisaidiwe, litiwe nguvu na vitambaa na chumvi, kwa sababu hatuwezi kuwaondoa watu kwenye imani ya jina la Yesu Tuwapandikize kwenye vitambaa. Unajua watu sasa hivi wanatembea na mabegi yamejaa machupa, yamejaa machumvi, yamejaa vitu. Maanake wanaowaua ni hao mitume na manabii. Wanawaaminisha vitu vingine vikorokoro vya upako badala ya kuwaaminisha jina la Yesu. Kwa hiyo maandiko yasitumike vibaya. Ni vizuri maandiko yachambuliwe na watu waelewe hiyo ilikuwa na maana gani hasa. Hakuna mahali mitume waliombea watu kwa kutumia mafuta. Hakuna mahali katika Agano Jipya tunaona ibada ilifanyika na mafuta yakatumika. Hakuna. Kwa hiyo mambo ya maombezi hayahitaji mafuta. Ikiwa unaomba, tunaomba kwa kutumia jina la Yesu na si kitu kingine chochote, kiwe mafuta kiwe chumvi. Haya, wanasema mafuta yalitumika, tuambie chumvi ilitumika wapi? Tuambie vitambaa ambavyo viliuzwa. Yaani mtu unanunua kitambaa alafu unawauzia watu. Ni nini? Vitu kama hivyo. Jambo linaweza likafunuliwa. Ngoja nijaribu niwaelezee watu muweze kuelewa. Naweza nikawa ninafanya huduma, alafu Roho Mtakatifu akaniambia huyu mgonjwa mwagie maji. Sasa ikiwa nimeambiwa hivyo, nitahitaji kupata maji hata katika wale wale waumini. Jamani, kama kuna mtu ana maji hapa, naomba mnipe maji. Sio maji niliyoyaandaa nyumbani, nimetembea nayo, sijui nimeyapaka vitu gani. Naweza nikachukua tu maji yaliyopo tu hapo kanisani. Mmoja tu, nani ana maji hapa? Mmoja akipatikana mwenye maji akanipa, kwa muongozi wa Roho Mtakatifu. Nikamwagia yule mtu na akapona, maana nimeongozwa kufanya hivyo. Lakini nikiona mtu amepona alafu nikarudia tena, kila ninapoenda maji, kila ninapoenda maji, sasa nimetengeneza doctrine ya kipagani. Hiyo haipo katika Biblia. Inaweza ikaongozwa mara moja tu kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini ikijirudia rudia imekuwa doctrine. Yesu aliwahi kuongozwa namna hiyo, akatema mate, akampaka kipofu na akamwambia kanawe kwenye birika la Siloamu, na alipoenda kunawa akarudi anaona. Hakuna mahali pengine Yesu alitumia tena mate kwa kutema chini na kumpaka kipofu aone. Maana hiyo kama ingekuwa hivyo basi wote tungetumia mate yetu, lakini kilifanywa mara moja na hakikujirudia tena. Kwa hivyo mambo ya mafunuo nakubaliana nayo kabisa, lakini hayatakiwi kujirudia. Kama yanajirudia rudia, maana yake tayari umetengeneza doctrine ambayo sasa tunaita imani potofu. Hiyo inakuwa sio imani sahihi, ni imani potofu ambazo ndizo hizi ambazo wale manabii na mitume wamezitengeneza. Zimekuwa ni imani potofu, na sasa wanazifundisha hizo imani potofu, na watu wanaamini imani potofu na kuacha imani sahihi. Na Yesu Paulo alisema katika Timotheo kwamba siku zinakuja ambazo watu watayakataa mafundisho ya kweli, watageukia mafundisho ya mashetani. Yaani mafundisho yanayopotosha ya aina yoyote ni mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo watayageukia hayo kwa sababu ya utafiti ya mambo yao, wana masikio ya utafiti, kuna vitu wanavitafuta. Kwa hiyo wanakataa mafundisho ya kweli, wanageukia imani za mashetani. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba mafuta, vitambaa, chumvi, vya upako, hivyo havina sehemu yoyote katika Injili ambayo tuliachiwa na Yesu. Alisema tu enendeni, wekeni mikono kwa wagonjwa nao watapata afya. Yesu kwani Yesu ameshindwa nini? Si angetuambia wapakeni mafuta wagonjwa na watapata afya? Si angesema? Hakusema hivyo. Kwa hiyo Injili inavyopelekwa, utofauti wake ndio huo. Tunaoihubiri Injili ya kweli tupo, tena tupo wengi kabisa. Lakini sasa kwa bahati mbaya kizazi hiki sasa kimepotoka, na watu wengi badala ya kuikubali Injili ya kweli wanasikiliza na kuifuata imani ya mashetani, Injili iliyochafuka. Mtu mmoja aliniambia, mnajua askofu, wewe umejenga kanisa zuri la kisasa, lakini shida yako ni kwamba umeng'ang'ania Injili ya watu kwenda mbinguni. Unajua unaweza ukajaza ili kanisa watu wadanganye tu, wewe danganya tu watu. Watu sasa hivi wanapenda kudanganywa danganywa tu. Wewe njoo tafuta tu porojo fulani, Uitangaze kwenye TV watu waone, alafu pia unatafuta watu wanne watano ambao wataigiza kupona. Kwa hivyo utashangaa watu wataamini na watu watakimbilia hapa, kwa sababu watajua hapa kuna uponyaji. Hata kama utatumia njia feki, watu watajua ni uponyaji. Sasa mimi kwa sababu nimepokea injili kutoka kwa Yesu Kristo, na pia nimepokea kijiti kutoka kwa wazee wetu kama vile wakina mzee Kulola, hauwezi ukanipotosha, hauwezi ukanitoa kwenye injili ya kweli eti kwa sababu ya mafanikio. Kama ni mafanikio, mimi Bwana ananitunza, ananilisha, ananiweka vile ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo injili utofauti wake ndio huo. Kuna wale wanahubiri injili kwa hila ili wajipatie pesa na utajiri, lakini kuna wale wanaohubiri injili ya kweli. Miujiza haihitaji kusaidiwa na vikorokoro. Miujiza ya kweli inafanyika kwa jina la Yesu peke yake.
Na askofu Dokta, tunataka tuweze kujua pia kwamba kazi ya mtume na manabii zamani ilikuwa ni nini? Ni hii ambayo inafanyika kwa sasa?
Kazi ya mitume, manabii, kazi yao ni kupewa ujumbe na Mungu kwa ajili ya watu na kwa ajili ya taifa. Anaweza kapewa ujumbe na akaupeleka kwenye taifa, na akamuona rais, akapeleka bungeni, akaambia kanisani au kwenye mikutano mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye. Hiyo ndio ilikuwa kazi, na ni kazi ya manabii, ni kuona. Wao kazi yao ni kuona mambo